Ndio maisha kabisa. Hapana Afrika watu wanateseka tu, tunakosa hata chakula hata kinywaji.
Lakini mume wangu naona unafungua mdomo unasema. Hivi unafurahi maisha tu ya kuikaa, unakuja wanakuletea unakula, wanakuletea unakula. Kazi hapa mtoto amekutafutia kazi ikakushinda. Mume wangu. Hiyo unafurahi sisi tuko na ikaa tu hapa. Hii kinywaji yako hii pegla. Tafuta kazi utumike tufe cha maana nyumbani.
Sasa mke wangu unatafuta kuniondolea adabu mimi.
Tutaikaika tu.
Eh? Hmm? Unajua kazi nilikuwa natumika kama ilikuwa inanichosha. Ile makazi ya factory sio makazi kabisa, natumika nasikia kabisa hata mgongo. Kwa hivyo unaweza furahi nilikuwa nakuya nisikutumizie mambo ya ndoa. Nyamaza, mtoto anakuya. Jimmy anakuya, nyamaza. Tutazungumza baadaye.
Shikamoni.
Maraba mwanangu.
Ndio, unashindaje hapa?
Marhaba. Salamu.
Asante sana.
Unatoka kuchapa kazi mwanangu.
Natoa kuchapa kazi.
Wewe ni mwanaume kabisa.
Asante.
Unachapa kazi kabisa hadi tuitikishe ile nyumba ya Baraka. Unapanda kabisa niveau ya tatu.
Ndio baba, ndio.
Ile ni kuifanya kabisa itakuwa hoteli.
Sawa sana kuja.
Wewe uko mwanaume kabisa.
Kaka Patrick, karibu kwa chakula. Chakula imeshakuwa tayari mezani.
Asante dada, nitakula baadaye nikimaliza nani kusubmit work za college.
Kaka, ungepata hata chakula kidogo juu upate nguvu ya kujifunza vizuri.
Yeah, najua lakini nani nisipo submit hizi work siwezi nikala na amani, si unajua tena. Yes.
Sawa, wewe na masomo yako. Mwamini mwanangu, njoo tuli.
Hello Steven.
Hello, what's up my nigga? Vipi? Uko wapi sasa hivi?
Ya, mimi nipo nyumbani natumia chakula, baada ya kutumia nafanya mambo yangu ya shule. Kwa maana hivi karibuni tuna mtihani.
Napenda tutoke town leo. Girlfriend wangu anakuja na rafiki yake, so nilikuwa napendelea twende pamoja, maana tena kazi moja tuzo kubahatika mdogo wangu, unajua?
Okay. Mimi nani haiwezekani mimi kuja nani sasa hivi, labda unaonaje ungepanga siku nyingine ili nani twende wote. Kwa maana hivi karibuni nina mtihani.
Sorry dogo. Kule sisi nikapangua, unajua nimeshapanga. Hata kawia dogo wangu tutapata masaa mawili hivi tunarudi. So ni hivyo. Jitahidi uje.
Okay, acha mimi nani niongee na sister ila nije huko. Umesikia?
So jitahidi uje unavaa smart, uje unavaa vizuri, usije unavaa hizo nguo zako za shule, unajua tena mdogo wangu.
Ah, ndo shanza madharau hivyo bana.
Sawa, samahani bwana. Ila uje unavaa classic. Sawa?
Okay, haina shida, acha mimi nichonge na sister nani ili nije huko.
Okay, poa poa.
Oh. God. Oh.
Choka. Nimeboeka kukaa mwenyewe hapa hukukuwa nachoka sana. Oh. Mpenzi wangu, na jambo moja nataka nikwambie. Nina shida. Nataka nipe hela ya kununua mafuta. Mafuta yameniishia.
Eh?
Yeah.
Unasema nini?
Mafuta yameisha ya kujipaka. Sina mafuta ya kujipaka.
Mama Jim. Unajua matatizo yako niko nakwambia ya hii mambo ya kutuma pesa, unatuma pesa kila wakati Afrika. Unaona shida yenye inatuingilia, ha? Niko nakwambia kila wakati acha kutuma pesa, upende kusikia. Jana Jimmy ananipatia paundi 100 niende kuuza koti. Nafika hapa nyumbani unanieleza kama mama anaumwa kule Afrika. Nakupa ile pesa. Pesa unakamata pesa unatuma Afrika. Vile ndio tutaishi kila wakati pesa kutuma, pesa kutuma. Ile inanichokesha kabisa, sipendi kabisa mambo ya vile. Nakwambia tokea leo sipendi. Sipendi kabisa.
Mama ni mama yangu, anapaswa kula. Unanisikia? Kwa sababu gani nisimtumie mama yangu pesa? Kwa sababu gani? Nimekuja kufanya nini hapa? Kwa sababu gani? Jimmy ni mwanako na mimi ni mwanangu. Kwa sababu gani nisimtumie mama yangu pesa?
Kama nivyo sasa.
Tutakorogana. Baba Jimmy, tutakoroga. Ukigusa kwa mama yangu tunakorogana.
Kama nivyo mimi natafuta mwingine mwanamke wa pili.
Gusa kuyangine.
Natafuta mwingine mwanamke wa pili. Juu mimi naona hii mambo sitaivumilia.
Imekuwa nia yako tu.
Unaona?
Imekuwa nia yako ya kwenda kutafuta mwanamke. Ndio kazi yako. Mwanamume mzima usiyojiheshimia. Mwanaume malaya au shikiki. Unataka kuniambia nini?
Sasa mimi nitakuwa naishi chini.
Nimekuvumilia mengi baba Jimmy. Nitolee kelele sasa. Acha kunisumbua.
Nitakuwa naishi chini ya sheria zako.
Sitaki kelele, sitaki. Nini? Sheria gani?
Kila wakati pesa kutumana tu Afrika.
Sheria gani? Sheria gani? Sitaki. Nakwambia nimekataa.
We're sorry, your call cannot be completed as dialed.
Mbona simu ya kaka Patrick haipatikani?
Afrika.
Simu ikala chini mume wangu.
Sipendi kabisa, sipendi.
Depuis nipate matatizo sijapata amani mwa nyumba yenu. Kunisumbua nimezaa mtoto mmoja kwa ajili ya nini? Mwanaume gani weye? Usiorizika. Lo. Na bado utahangaika hii Ulaya, utahangaika niko nakwambia mwanaume we. Kila saa kutembea wanawake, kila saa wanawake. Juu ya matatizo nimezaa mtoto mmoja. Na mimi niko naumia mroho yangu sababu nimezaa mtoto mmoja. Sikupenda Mwenyezi Mungu ameataka. Ndio unanisumbua mimi nimezaa mtoto mmoja. Baba Jimmy, kwa sababu ya uzazi mume wangu. Ndio unanikunyisha maji na kanya mwa hii nyumba, sio mimi nimependa Baba Jimmy. Kutokuzaa ni Mwenyezi Mungu.
Ah, vipi?
Ya vipi nia?
Shwari, inakuwaje?
Kwema.
Nakuona.
Sema wewe wangu.
Nijiswaga swaga nini?
Sema siku mdogo wangu.
Wewe unatokea wapi? Eh?
Unapendeza vizuri sana kweli.
Ah, mimi nipo tu kama kawaida labda.
That nice. I like that. Yeah.
Da. This is serious swag, man.
Vizuri sana. Ya vipi wapi saizi?
Ah, mimi natokea shop kununulia mtoto wa sister kitu ila sijakipata, umeona?
Ah, okay.
Yeah, vipi nyumbani?
Ah, safi. Ah, unajua tena.
Shwari?
Swali kabisa, niko safi sana.
Eh? Tutapata yale mambo yetu yale.
Ah. Oh, sijana, unajua nyumbani ndio fasi, yani panajaa kila kitu kiko yo.
Niambie. Kweli kweli. Kweli.
Yeah.
Niambie. Kama
Muda wako tu, muda wako. Uko tayari? Uko tayari? Ona twende.
twende. Usipoteze time hapa hivi.
Poa poa.
Umemaliza. Mwanaume mchafu usikuwa na haya. Acha mtoto ayaseme, ana budi ya kusema kile anataka. Kwa sababu wewe nyumba tuna upendo. Ni fujo kila siku. Jimmy, nataka unieleze ambaye alikwambia hayo maneno. Nataka unieleze ambaye alikwambia maneno.
Muulize. Kamuulize.
Samani.
Kamuulize.
Samani sitaki nazidi na mwanangu.
Kamuulize. Kamuulize.
Yeah, unataka kuniambia nini? Tokea mwanzo na kufahamu wana mchafu. Wanawake wote naenda kila mwanamke wote ukiona tu ukiona tu shipe imepita na kwa tu macho tu.
Mwanaume gani? Nani ashokufahamu? Mzee usiokuwa na haya. Umeshakuwa na kijana kama Jimmy, lakini hautulii.
Mwambie atakueleza, mwambie atakueleza. Atakueleza.
Hata ombe mtoto naombe kwa sababu yako. Jimmy ni mimi mama yako. Mateso nimepata na wewe Jimmy mwanangu. Sio kama wewe mwanangu unaweza kuniambia neno kama hiyo ya kuniumiza Jimmy. Unaniumiza mwanangu. Mateso nimepata na wewe ni uko mtoto mmoja wa pekee katika tumbo langu. Miezi 9 tu katika tumbo langu. Jimmy, kinaga ubaga cha kufuatia, nataka unieleze ambaye amekwambia kama si mama yako.
Sawa.
Kuonekana kuvaa vizuri kumasuti ni wewe, upite wa kuone.
Hakikisha na wao wapile.
Warembo wenda nenda, nimekujua kwa sababu ya kosa ya kutokuzaa. Ndio maana nisumbua mwanaume mchafu. Na nilikuwa na mtoto mmoja ni mimi. Si Mwenyezi Mungu ndiye ameyataka mwanaume mbaya sio jua Mungu.
Muulize atakueleza.
Ni Mungu ndiye anagawa mwanaume mchafu.
Atakueleza mwambia.
Ni Mungu ndiye anagawa. Jimmy, nataka na unieleze. Ambaye nimekwambia kama mimi si mama yako. Nataka unieleze Jimmy mwanangu, nieleze. Jimmy, nieleze.
When you were young, you can say you stand like a sparkle.
Nieleze Jimmy. Nieleze huyo mtu Jimmy. Mimi nikatino mwanangu.
As the time goes on, now you are facing all the struggles. Every single friend is gone. Every single friend is
Mzee, nakwambia hivi, issue za familia yangu hazikuhusu hata kidogo. That's enough. Umesikia? Na kuomba usifuatilie familia yangu hata kidogo. Umesikia? Ha?
You can find your way. You used to be the inspiration. Now you are grown. Now you are grown. You can find your way. You used to be the inspiration. Maisha ni magumu, lakini omba fanikiwa. Hata kama umaskini ni kidonda.
Jimmy, nataka unipeleke.
Jimmy Jimmy sana tu umalize basi.
Toka hapa na kishira sasa vile unakasirika njoo anze enda.
Eh. Okay, action.
Jimmy, nataka unipeleke ambaye amekwambia kama mimi si mwanao.
Mwambie atakwambia yeye. Mwambie.
Anipeleke Jimmy.
Ona msiweke mablaki kwa sababu mnapoteza muda.
Mwambie kwambie naye.
Ni nani Jimmy?
Mwambie apeleke.
Naambie mwanangu.
Muoneshe.
Naambie.
Sikia vile kazi tumwambia peleke. Wewe mtoto yuko anapigwa huko unaambia peleke. Kweli mtoto wako ndiko anapigwa wewe uko na furahi tu pale mwambia peleke.
Mama unatosha kwenye kidogo, unipeleke huko ambaye alikwambia kama mimi si mama yako. Simamika tena.
Simekuwa mzuri unacheka kwa nini hapo?
Anakwambia kishimamika twende.
Ndio anacheka hiyo shimamika.
Sometimes in life, you gotta break away. Don't listen to the haters, you may fade away. Always pray to God and hope for a better day. He'll keep you away from the way you are falling away. Grab a hold of grace, don't let it slip away. Only God can judge, forget about what they say. Let the sun shine and take away the pain. Come on, don't feel the pressure, you gotta cut the chain. You're gonna take the chances, cause you're one of a kind. Sometimes in life, you're gonna feel the haze. Focus on the future, you gotta stay gazed. Cause sometimes in life, you're gonna see the hate. Focus on